Shalom, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi na Bwana awabariki. Natumai ya kwamba nyote mu wazima wa afya, ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo, bibi harusi wa Bwana. Sisi lengo kubwa ni kuendelea kuunganisha bibi harusi kote duniani, ili kwamba bibi harusi awe kimoja, mtu mmoja, bila shaka ambaye ana nia mamoja na ambaye analenga mamoja. Tunajua sote ya kwamba Bwana anakaribia kuja kulitoa kanisa. Kwa hiyo ni muda sasa, ni jukumu letu sisi kuendelea kuandaa bibi harusi kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, ili kwamba Bwana atakapokuja akute bibi harusi ambaye yuko tayari na ambaye ameandaliwa kulingana na neno lake. Daima waga ninawakumbusha ya kwamba Mungu atakapokuja kutoa kanisa, hatatoa kanisa kulingana na dhehebu lako. Hapana. Mungu hatatafuta Waluteri wako wapi, nitakuja kuchukua Waluteri. Hapana. Mungu hatasema nakuja kuchukua Wakatoliki. Hapana. Mungu hatasema nakuja kuchukua wa kanisa za utakatifu. Hapana. Mungu hatasema nakuja kuchukua wa Methodist. Hapana. Mungu hatakuja kutoa kanisa kulingana na jina la dhehebu lenu. Mungu anakuja kutoa kanisa kulingana na neno lake. Ina maana wale wanaoishi neno lake. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kama Mkristo kuhakikisha maisha yako yako sawasawa na neno. Full stop. Mungu hatakuja ulize Baraka Tabernacle iko wapi, nitakuchukua wale watu wa Baraka Tabernacle. Hapana. Au watu wa maskani sijui ya Uvira. Hapana. God has nothing to do with that. Mungu anachojali ni neno lake ndani yako. That is what is important to him. Basi neno lake. Na ndio maana tunajitahidi usiku kama vile mchana kuwaletea nini? Neno. Hii sasa ni episode ya pili. Episode ya kwanza tumeanza kuongea kuhusu karama. Na katika maongezi yetu kuhusu karama nilikuwa tu ninajibu swali la tofauti kati ya karama ya unabii, karama ya neno la hekima na karama ya neno la maarifa na karama ya upambanuzi wa roho. Sababu mara nyingi hizi karama zinasumbua watu, na nimeeleza tofauti kati ya hizo karama nne. Nashukuru sababu mmeelewa na mmecomment kabisa hapo ya kwamba tumeelewa. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Na baadhi ambao hawakuelewa wamenipigia simu nikaongea tena, nafikiri wameelewa vizuri zaidi. Kitu ambacho nataka niwafahamishe kwanza ni kwamba karama tunazaliwa nazo. Maandiko mnajua nyote inasema ya kwamba les dons et les appels sont sans repentance. Karama tunazaliwa nazo. Wito na karama havina majuto. Karama tunazaliwa nazo. Kila mtu anazaliwa na karama yake. Ni pale tu sasa unapookoka ndo Roho Mtakatifu anakuja anaiwasha moto basi. Lakini kwanza unazaliwa na karama yako. Na kuna kitu kingine ambacho nataka niondoe akilini mwenu. Hili swala utanipeleka au utaniambia mbona Timotheo bibi yake? Sikiliza nikwambie. Hakuna mtu anayepana karama. Hakuna mtu anayepana karama. Vuta hilo katika akili zako. Hakuna mtu anayeweza kukupa karama. Karama unapewa na Mungu peke yake. Kwa hiyo mikono ya mwanadamu inaweza kuchochea, inaweza kuwasha moto, inaweza kuamsha, lakini haiwezi kukupa karama. Hilo nataka mliweke katika akili zenu. Na hizi karama Mungu amezileta kwa lengo moja ya kujenga kanisa. Kwa hiyo karama yoyote ambayo ni ya Mungu haiwezi kabomoe kanisa. Kama nilivyowaeleza tangu awali, karama ni nyingi sana. Nimeona watu wamestoka wamesema, kumbe kuongoza nayo ni karama. Nikamwambia, hey, imeandikwa katika Biblia, si tuliisoma jana. Kuongoza ni karama. Gouverner c'est un don. Si tu n'as pas le don de gouverner, tu ne peux pas gouverner. Yaani kwa ajili ya kuongoza lazima uwe na karama ya kuongoza. Ili kwamba uongoze vizuri, lazima uwe na karama ya kuongoza. The gift of leadership. To lead is a gift. Kwa hiyo karama ni nyingi sana. Mtu mwingine akasema, ina maana kupana pia ni karama. Hey, kupana pia ni karama.
Unaona, kwa mfano ukiwa na karama ya kuongoza, huna haja ya kwenda shule ili uongoze vizuri. Huna haja ya kusoma sana ili uongoze vizuri. Wewe una uwezo wa kuongoza, umezaliwa una uwezo wa kuongoza. Karama ni kitu unazaliwa nacho, na kila ukiongoza watu wanakubali, wanasema kweli huyu ni kiongozi mzuri. Si eti ni kiongozi mzuri tu, ana karama ya uongozi. Na ukiwa na karama ya kupana, huwezi, yani utakosa amani usipopana. Yani utatafuta upane, utakuwa unashindwa kujizuia kupana, mpaka watu watasema huenda una pepo ya chuma ulete. Hakuna cha pepo ya chuma ulete, una karama ya kupana basi. Hayo yote maneno ya chuma ulete iko wapi kwenye Biblia? Kama Mungu ameweka kitu cha kupana ndani yako, na kama una karama ya kupana, na kuhakikishia utapana. Watu waseme wasiseme, utapana. Na Mungu mwenyewe atakuja hata kukwambia chukua hiki mpe mtu fulani, chukua hiki mpe mtu fulani. Mungu atakwambia na utashindwa kukataa, utafanya hivyo. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anaeleza mke wake, sasa alikuwa anasema, mke wake alikuwa anasema, jamani, mume wangu kila kitu anapana. Sofa tuliokuwa nayo nyumbani, sofa nzuri, eti hii nayo nitapana. Akapana sofa. Nyumba tuliokuwa nayo, nyumba mzuri, nyumba hii Mungu ameniambia nipane, akapana nyumba. Nikasema huyo mume wangu amelogwa. Lakini sasa Mungu alichokuja kuwafanyia kinazidi ile sofa, kinazidi zile nyumba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu anaweka ndani ya wanadamu. Kuna mimi nimeona mtu amepana dola milioni ngapi? Milioni kama 5 hivi ya dola. Anapana tu. Yaani anakosa amani, anajisikia hapane. Hivyo ndivyo karama ya kupana ilivyo. Kwa hiyo ni karama za Mungu. Karama ya kutenda wema ipo, karama ya kukirimu ipo. Kwa hiyo karama ni nyingi sana, ila lengo la hizi karama zote ni kujenga. Kujenga nini? Mwili wa Kristo. Kama hauna karama ya kupana, na Mungu anakuja anakuambia naomba uchukue kitu fulani kitu fulani umpe mtu fulani, utashakia. Unasema da, hii ni mapepo, hii ni pepo ya chuma ulete. Hamna. Sio pepo ya chuma ulete. Kupana ni neno la Mungu. Mungu akikuongoza kumpa mtu kitu, mpe. Ubaya ni upi sasa? Ni wale ambao waga wanajileta eti Mungu amesema unipe dola 100. Sasa hapo sikupi. Kwa mfano hapa kwangu kulifikaga watu wamoja wa vyumba vya maombi huko, wanakuwa kaja hapa wanavaa makanzu nini nini na miti mikononi nini. Wakasema mtumishi wa Mungu, Mungu ametutuma kwako, amesema tukufanyie funga ya siku 3, lakini utatupa dola 300. Nikawaambia sikilizeni watoto wa baba, kunifanyia funga ni nzuri, nakubali hiyo, Bwana wajalia wasaidie mnifanyie funga, lakini kuhusu pesa hizo hapana, kwa sababu kama Mungu angetaka mimi ni wapi, angeweka kitu cha mimi kuwapa ndani yangu. Kwa hiyo msiende kunifungia kwa sababu ya kutafuta hela. Nyinyi nendeni mkanifanyie funga. Aliyewatuma mnifungie atawashughulikia. Na muache hizo tabia za kuomba watu pesa kwa ajili ya kuwafungia, kwa ajili ya kuwafanyia funga. Hizo ni tabia za kishetani. Huo ndo Nikolai. Hizo ndo zile ambazo ule mpanda farasi wa nne aliambia Yohana wakati yuko katika yale maono, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, kibaba cha shairi. Yani unauza neno la Bwana. Sasa hiyo ni shetani, huyo sio Mungu. Nikawambia kama ni kufanya funga kwa ajili yangu, God bless you, nendeni mkanifanyie funga, lakini pesa 300 mnaniomba niwape, hiyo si wapi. Kwanza zaidi ya hapo hata yenyewe 300 sina. Sijui kama walifanya ile funga au la. Walinikutaga tena wengine nikiwa kazini kule, yeah. Wakaja pale pia na makanzo nini na vitu vingi vingi. Wakaniambia mtumishi wa Mungu, Bwana ametutuma. Nikasema asante, karibuni. Bwana amewaambia nini? Bwana ametuambia tukufanyie funga ya siku 2, lakini kwa ajili ya kununua sukari na kwa ajili ya kununua mchele ili tuwe tunafanya uji, utupe dola 100. Nikasema ndugu zangu, kitu cha kupana ni Mungu anaweka ndani ya mtu ili niwape. Hamwezi mkaji mkaniombe mimi wakati nyinyi mnataka kunifanyia funga.
Huyo Mungu aliyewatuma mnifanyie funga, huyo huyo atawashughulikia. Kwa hiyo nyinyi nendeni mkanifanyie funga, nashukuru kwa hilo, lakini dola 100 ya kuwapa hiyo sina. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo Mungu mwenyewe lazima aweke kitu ndani ya mtu, alafu yule mtu mwenyewe atoe. Lakini ukiona mtu kazi yake ni kuomba watu pesa, question mark. Sababu bwana, pesa ni kitu ambacho kimeharibu watumishi wa Mungu wengi sana. Kwa hiyo kifupi, ninataka tu kueleza ya kwamba karama ya kupana ipo na kuna watu ambao wana hiyo mpaka, yani wapo tena wengi sana. Karama ni nyingi sana. Kiujumla tu, kifupi kifupi, haraka haraka, ni kwamba tulimaliza hilo tatizo la kuhusu karama ya unabii. Tulionyesha ya kwamba karama ya unabii inaongea mambo yatakayokuja. Karama ya neno la maarifa inaongea mambo yaliyopita na yaliyopo, na karama ya hekima inatoa direction na mwongozo kuhusu hizi karama zote mbili, jinsi ya kutenda, jinsi ya kuingia, jinsi ya kutoka, jinsi ya kuondokana na hilo tatizo. Kwa hiyo karama ya hekima ndiyo mama, karama ya hekima ndiyo center. Yaani bila karama ya hekima huwezi ongoza vizuri karama ya neno la maarifa. Bila karama ya hekima huwezi ongoza vizuri karama ya unabii. Na ndio maana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 4 hadi 11, karama ya kwanza ni karama ya hekima. Kwa hiyo karama ya hekima ndo katika hizi karama za ufunuo, hizi karama nne za ufunuo, karama ya hekima ndo kama vile baba, ndo kama vile mama. Sababu huyu karama wa hekima, ukiwa huna karama ya hekima ni vigumu sana, utaharibu kila kitu. Sasa imagine what utafanya nini sasa? Huna karama ya hekima, hutaweza kuongoza hata hii karama ya nani, ya neno la maarifa, hutaweza hata kuongoza hii karama ya unabii. Yaani ukikosa hekima, ukikosa karama ya hekima, unakosa kila kitu. Sababu itasaidia nini ufunue mabaya ya mtu, siri za mtu alizozifanya wakati uliopita, and then kukose suluhisho la kutoka katika yale matatizo? Itasaidia nini? Itasaidia nini waambie mtu kesho utagongwa na gari, alafu usimwambie namna gani anaweza akafanya ili asigongwe na hiyo gari? Itasaidia nini? Haina faida yoyote. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba karama ya hekima ndiyo msingi kabisa. Na tumeongea mengi, na kuna kitu kingine nataka niongeze hapa ni kwamba mtu mmoja anaweza akawe na hizi karama zote. Yeye mmoja anaweza akawe na karama ya hekima, karama ya unabii, karama ya neno la maarifa na karama ya kupambanua roho. Na zaidi ya hapo, Wakristo wote tunaitwa kuwa na karama ya upambanuzi. Ndio maana Biblia inasema, ndugu zangu, msiamini kila roho, jaribuni kila roho. Kujaribu hizo roho ni nini? Yaani ndio hiyo karama ya upambanuzi wa roho. Unasikia mtu anavyoongea, iko sema Bwana wa majeshi, na unajua huyu haongei na Roho Mtakatifu. Unasikia lugha za mtu, lugha mbalimbali, ikapata, ikabiri, na unasema hizi sio lugha za roho, ni lugha za mapepo. Yaani ndio inaitwa karama ya upambanuzi. Unasikia hata mhubiri anavyohubiri, unasema huyu mhubiri hahubiri kwa nguvu za Mungu, anahubiri kwa nguvu za mapepo. Ndio kazi ya hiyo karama. Hiyo karama ni kubwa sana, karama ya upambanuzi wa roho. Ndio maana kila Mkristo lazima awe na karama ya upambanuzi wa roho. Yaani bila kuwa na karama ya upambanuzi wa roho, utaamini watu ovyo, utaamini kila mtu, utaamini kila roho na utayumbayumba, utakumbwa na kila upepo. Kwa nini? Kwa sababu huna karama ya upambanuzi wa roho. Ndio maana kila Mkristo awe na karama ya upambanuzi wa kiroho, ajue kupambanua mambo kiroho, kujua huyu ni shetani na huyu ni Mungu. Nini ambacho kilimsaidia Martin Luther? Unajua shetani anaweza akajifanya malaika wa mwanga na akaji boom mbele zako. Kama huna karama ya upambanuzi wa kiroho, utampigia shetani magoti. Unajua shetani anaweza akaige kila kitu akajifanya mhubiri mzuri. Kama huna karama ya upambanuzi wa kiroho, utamwabudu shetani. Kwa hiyo sasa kuna kitu pia nataka niongeze hapa, kwa sababu kuna mtu aliuliza, sasa mtu anajuaje kama iko na hizo karama? Listen, ndugu zangu, nataka niwaambie hizi karama wala huwezi shinda unauliza nitajuaje kama unazo. Yaani hizi karama ziko clear kabisa wakati uko nazo. Clear than clearness. Yaani ziko wazi, ziko. Tuanze kwanza karama ya unabii. Karama ya unabii, karama ya unabii kwanza, yaani sababu inatumika na senses zote. Sawa?
Inatumika na hisia zote. Sababu katika ulimwengu wa kiroho pia kuna hizo hisia. Hizi hisia tano ziko pia katika ulimwengu wa kiroho. Mtu wa kiroho pia ana hizo hisia tano. Kwa hiyo karama ya unabii, kama Mungu anatumika na wewe kwa karama ya unabii kwa kuona, yani hisia, muonaji, utaona kabisa hivi, utaona hivi kama mtu unaona movie. Yaani utaona vitu, sio eti mambo ya kuwazia, sio eti ni mawazo, hapana. It has nothing to do with that. Utaona, unaona gisi mambo yatakuwa kesho. Yaani you will see everything clear. Sawa. Kama Mungu anafanya na wewe kwa karama ya unabii kwa kusikia, utasikia kabisa vizuri sauti inakwambia. Aidha sauti unasikia inatoka nje, unasikia audible voice, au unasikia sauti ya ndani, na utasikia sauti mle ndani, sio mambo ya mawazo, sio mambo kama vile ya unafunga hivi, naona kama mpira, naona kama mpira, sio mambo kama hayo. Alajabu kabisa. Unajua watu wengi sana wanajifanya mambo mengi sana ambayo hayako hata mambo ya kimungu. Mimi mwenyewe nakumbuka wakati tunaingia katika vyumba vya maombi, unajua mimi ni mtoto ambaye nimelelewa katika vyumba vya maombi na nimekomalia huko katika vyumba vya maombi na nina historia ndefu sana. Mimi nilikuwa napiga ngoma nyakati zile. Sasa wakati fulani wanaanza kuuliza kila mtu alichokiona. Tukishamaliza kuomba wanauliza obwamona, obwamona, obwamona. Sasa wakifika kwangu, mimi nilikuwa nafanya nikifika, nikifunga macho naona saka mpira kana naona sasa vile kampira kanaenda fiu au nyota. Sasa wakiniuliza sasa mimi, wewe uliona nini? Si wanaulizana kwa mstari kila mtu, uliona nini? Uliona nini? Uliona nini? Sasa mimi naona kampira, naona na kanyota. Wananiuliza sasa na mimi, uliona nini? Naambia naona kanyota. Niliona sasa vile kanyota kanaenda fiu. Ni mara nyingine ni ule bumanyota mtu akifunga macho anaona kitu kama kanyota. Alafu mama anaanza kusema, hey, wewe utakuwa nyota kubwa, utaenda mbali sana. Utakuwa nyota kubwa, utaenda mbali. Naambia mama, niliona na kampira. Hey, utaenda mbali kama mwendo wa mpira. Sasa ule bumanyota ninavyoonaka mpaka leo. Do you see? Kwa hiyo nataka niwaambie ya kwamba hapa karama ya unabii unaona kabisa hivi. Kama ni macho, kama ni spiritual eyes yako Mungu amefungua ili uone. You will see, utaona hivi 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 hivi. Yaani kama gisi unaona physically ndivyo kifo utaona spiritual. Kama ni kusikia, utasikia kabisa sauti ya nje au sauti ya ndani. Na kama ni kuhisi, utahisi kabisa, utahisi. Sawa. Utahisi kama moto kichwani, utahisi tu kama chair de poule, kama mwili wote una, you will feel it. Yani sio mambo hata ya kuwazia. Haya ninawaambia, I'm telling you because I have this experience. Ninawaambia sababu nina hiyo experience. Yani hayo sio mambo ya kupapasa papasa. Ni mambo yako wazi wazi, utaona hivi na unasikia sauti na Mungu anakuambia 1 2 3. Na mara nyingi huwezi kuwa mtu wa kupaniki. Sababu hata Mungu mwenyewe wakati anakuambia atakwambia keep calm. Neno la hekima hivyo ni hivyo hivyo. Neno la hekima pia utaona au utasikia Mungu anakuambia mwambie huyu afanye 1 2 3 4. Neno la maarifa pia ni hivyo hivyo, you will see. Yani hizi karama za ufunuo ni Mungu atakuja kukufunulia kabisa. Na neno la maarifa pia, na neno la no, karama ya upambanuzi wa roho pia utampambanua mtu wakati unamuona tu, unamsikia hivi, unamtazama, na Mungu yuko anakuambia yule hapana, yule ni Freemason, yule hapana, anaongea sio kwa roho wa Mungu. It's simple. Yani haiombi mambo mengi, haiombi mpaka uharibu viti, haiombi mpaka ugue kama mtu umekosa akili, haiombi mpaka uanguke, haiombi. Lakini sasa kama mtu angali mwanzoni, yani kitu ambacho nimegundua ndio hicho. Kama bado ungali mtoto mchanga, yani itakusumbua. Sababu utakuwa unashindwa kujidhatiti na utafikiri kama vile haiwezekani. Sababu wakati nguvu za roho zinakuja wakati mtu anapata na nguvu za roho, sawa? Na kama ujawa mtu mzima utashindwa kujimaîtriser, utashindwa kujidhibiti, yani utaanguka bila, yani utafanya mambo ya ajabu. Ila sasa kadiri unavyoendelea kukomaa, itafika tu hutafanya hivyo tena.
Yaani utakuwa sasa umezoea karama yako, umezoea yale mambo kiasi kwamba Mungu anakuwa rafiki yako. Hey, kuna mengi hapa ambapo ningeongea lakini naona nisiyaongee tu yasije yakalete mtaharuki. Kwa hiyo hizi karama ni kwamba ziko wazi wazi kabisa, yaani wazi, utaona vitu wazi hivi wazi hivi, wala sio mambo ya ABCD. Hey. Wala sio mambo ya kufikiri, sio mambo ya kuwazia, sio mambo ya mawazo yako, ni mambo utayaona hivi, na kama ni kusikia utasikia hivi. Hapa kwangu watoto waliniulizaga kusema, baba, mbona hivi hao malaika wako wapi? Watu wanawaonaga aje? Wanakwaga wapi? Mbona sisi tunatakaga na sisi tuwaone? Nikamwambia wapo malaika, wapo na utawaona hivi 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 hivi, ndio hao. Kasema a na sisi tusaidie tuwaone. Nikamwambia mnataka muone wa malaika? Eh, sawa, kaeni basi hapo chini niwaombee nyote, mtawaona. Yalikuwa maombi ya usiku, maombi ya familia. Wakakaa, nikasema Mungu Baba, saidia watoto wangu, uwaonyeshe ili waone, wawe na uhakika. We, haikupita dakika 5, wa kwanza, hey, baba naona malaika hey, baba. Wa pili, hey, baba na mimi naona, hey, baba na mimi. Wakaanza kuanguka watoto wengine karibu kuzimia. Nikasema tafadhali Mungu wafunge hao watoto macho wasije wakanani. Kwa hiyo wakarudia tena katika normal sense, wakarudia tena katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia hapa ni kwamba utaona hivi. Mimi mwenyewe nimewashuhudia mengi sana. Gisi malaika amenibeba mpaka kwenye mgongo. Malaika amenibeba kwenye mgongo, ninamuona hivi wala sio. Lakini wale watu walio pembeni yangu wote hawamuoni. Na mimi ninamuona kabisa na naongea naye na ananibeba. Kwa hiyo ni mambo ambayo utaona. Sio mawazo, sio no. You will see. Sasa wakati bado ungali mtoto vitakuchanganya sana. Ndio maana sasa uwe na baba. Uwe na baba yako wa kiroho ambaye atajua jinsi gani ya kuenenda na wewe, ambaye atajua jinsi gani ya kukufundisha. Wakati bado ungali mtoto, wewe utafikiri wow, mimi sasa niko na karama kubwa mimi. Yeah, kuna wengine wameshapita hapo. Oh, utafikiri labda kabisa unatetemeka. Kuna wengine walitetemeka zaidi ya miaka 10 wanatetemeka, lakini sasa hawatetemeki tena. Ni mambo ya Kuna mtoto wangu mmoja aliniuliza, sasa baba, mbona kama mtu sasa anadumu katika kutetemeka kutetemeka miaka yote? Nikamwambia ni kufatana na mafundisho na baba yako wa kiroho. Sababu gani? Waswahili wanasema umleavyo mtoto ndivyo akuavyo. Kama huna baba wa kiroho wa kukomaa, utabaki katika hiyo level miaka yote. Lakini kama una baba wa kiroho wa kukomaa, atakukuza zaidi ya hapo. Hebu angalia watu watumishi wakubwa wa Mungu waliofanya kazi, waliotumiwa na Roho Mtakatifu kwa viwango vya juu, walikuwa stable na wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo kuna ngazi ya kitoto na kuna ngazi ya watu wazima na kuna ngazi kabisa ya wazee katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho watu wote hawako sawasawa, hapana. Kama jinsi hatuko sawasawa katika ulimwengu wa kawaida, na ulimwengu wa kiroho pia hatuko sawasawa, hatuko sawasawa, tunatofautiana ngazi. Sawa, hatuko sawasawa. Tuko sawasawa kwa kuwa wana wa Mungu basi, sababu sote tuko watoto wa Mungu. Okay, unaona huo sawasawa. Lakini sasa katika mambo mengine katika ulimwengu wa kiroho, my friend, kuna makamanda, kuna makaporal, kuna askari tu bure. Yaani utofauti ni mkubwa mno. Kuna walio juu, kuna viongozi, kuna wasiokuwa viongozi. Utofauti ni mkubwa mno. Kuna wakubwa na kuna ambao sio wakubwa. Katika ulimwengu wa kiroho kuna wakubwa na kuna ambao sio wakubwa. Kwa hiyo sasa inategemea unalelewa na nani. Sababu kama baba yako mwenyewe bado ni mtoto, na wewe utabaki katika huo utoto miaka yote. Lakini kama baba yako wa kiroho ameshakomaa, na wewe pia utakomaa. Sababu ataenda na kulisha maneno, atakwenda na wewe pole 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 pole. So unaona Paulo anasema tulipokuwa watoto tuliongea kama watoto, sasa tuko watu wazima. Ina maana katika ulimwengu wa kiroho pia kuna utoto na kuna utu uzima. Na kama bado uko kwenye hiyo ngazi ya kutetemeka, kuanguka nini, bado ni utoto. Okay? Yani it's always like that. Sasa it will reach a time where you will be now stable with the power of God. Yani hata nguvu zije namna gani, you are stable. Yani Mungu mwenyewe ataona kweli umekomaa and you will become like a friend of God. Eh? Unakuwa kama rafiki wa Mungu. You know what I'm telling you? I don't know which language to use, lakini ninavyowaambia is what I keep on experiencing. So I'm just telling you what I know. So you become like a God's friend. Na wakati umekuwa kwenye hiyo ngazi ya rafiki wa Mungu, my bro, God will speak with you every day, every time, every hour. Nashukuru sana kwa watoto wangu Wanafahamu vizuri na wanaelewa vizuri sana hivi ninavyoongea. Bwana wabariki sana. Nimeona comment zenu katika episode iliyopita. Bwana wabariki na msonge mbele na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa bila kuponda muda, leo nataka niongee kuhusu karama ya imani. Karama ya imani. Sababu kuna karama ya imani na kuna imani. Ni mambo mawili tofauti. Na pia haya ni mambo ambayo yamesumbua watu wengi sana. Yametatiza watu wengi sana. Karama ya nini? Ya imani. Naomba mnisikilize sasa kwa makini. Nisikilize please. Karama ya imani ni kuwa na imani thabiti, imani kubwa kwa kila unachokifanya. Huna mashaka, unatulia rohoni, huna wasiwasi yowote, unaamini tu. Kama nilivyowaambia mwanzo, karama tunazaliwa nazo. Na hii karama ya imani ni tofauti na imani. Sababu hii ni karama. Watu walio na karama ya imani wakoje? Watu walio na karama ya imani wao wanaamini tu vyote wanavyovifanya. They just believe. Yaani mtu aliye na karama ya imani anaamini tu nitafaulu. Hata mahali pengine ambapo wengine wanalia, yeye anaamini mimi nitafaulu. Watu walio na karama ya imani wako hivyo. Hawana oga, hawana wasiwasi. Watu walio na karama hii haiombi mpaka uwe Mkristo. Unaweza ukawe mpagani na una karama yako ya imani. Na nini kitaonyesha kama kweli una karama ya imani? Ni pale ambapo jambo ambalo, kwa mfano, kuna mto, watu wote wanaogopa kupita katika ule mto, lakini wewe huogopi. Yani wewe unaona kama kawaida tu. Unasema mbona hapa mimi napita? Watu wanasema hapana hapo, wewe unasema hapa mimi napita, na unaenda na unavuka na unaondoka. Les dons de la foi. Donc c'est toujours comme ça. Haiombi mpaka uwe Mkristo ili uwe na karama ya imani. Niliwaambia karama tunazaliwa nazo. Kwa hiyo karama tuko nazo. Watu walio na karama ya imani hata katika familia yenu au jiangalie mwenyewe, ni wale watu ambao jambo ambalo wengine limewashinda, wao kwao wanaona kama linawezekana. Kuna watu wako hivyo tu. Yaani kuna watu kwake hakuna tatizo kubwa. Kila tatizo ni tatizo ndogo. Na hii shida ndogo hiyo tatizo. Yaani yeye he just believe, yaani anaamini itawezekana hata kama nyinyi mnaona kama haiwezekani. Haya na kwake itawezekana. Yaani nyinyi mnaona hapana, uwezo ukafika hapo utaliwa na simba, anasema siliwi na simba, hapo ninapita. Na kweli akienda anapita na inawezekana. Sababu imani halishindwi. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa karama ya imani. Sasa hiyo karama ya imani ni tofauti na imani. Hivi mnanielewa vizuri? Niwaambie kitu kingine. Kwenye hii karama ya imani ndiko ambako watu wengi wanapona magonjwa. Unajua, nimetaka niongee kuhusu karama ya imani, karama ya uponyaji wa kiungu na karama ya matendo ya miujiza. Sababu huyu imani ndiye mama na mtoto wake wa kwanza ni matendo ya miujiza, mtoto wake wa pili ni uponyaji wa kiungu. Kwa hiyo wakati ninapanga kuongea kuhusu karama ya imani, nilikuwa ninawaza niongee pia uponyaji wa kiungu na matendo ya miujiza. Lakini sasa nikaangalia imani yenyewe itachukua muda, masaa, madakika ninaiongelea. Kwa hiyo hizi zingine watu nitaziongea hata siku nyingine. Kwa hiyo karibu tuongee kuhusu imani. Ndugu Branham anasema imani ni kitu kikubwa sana ambacho kimewashinda walio wengi kukihubiri. Lakini binafsi nimeshahubiri kuhusu imani katika episode zilizopita. Ila hata hivyo pia nitaongea kuhusu imani. Nimeshawaonyesha karama ya imani ni nini na dalili za mtu aliye na karama ya imani. Mtu aliye na karama ya imani haogopi. Mtu aliye na karama ya imani yeye kwake yote ni mambo rahisi, itawezekana. Mtu aliye na karama ya imani hata mahali ambapo wengine hawawezi, yeye anasema nitaweza. Na hiyo haiombi mpaka uwe Mkristo, unaweza ukawa hata mpagani una karama ya imani, sababu karama tunazaliwa nazo. Sasa imani ni nini? Hii ndio somo ndefu sasa. Imani ni nini? Tufungue katika Waebrania 11. Sote tunafahamu hiyo verse. Siamini kama kuna Mkristo ambaye hafahamu hiyo verse ya Waebrania 11 kwanza mstari wake wa kwanza. Waebrania 11 mstari wa kwanza ndiyo ambayo inatuambia kuhusu mambo ya imani. Sikiliza hapa vizuri.
Nataka niwaonyeshe imani ni nini. Qu'est-ce que la foi? Nitaongea kiasi ya kwamba nyote mtaelewa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hebu tusome kwa Biblia yangu ya Kifaransa, Waibrania. Fungua vizuri eh? Hebreu 11:1. Baki hapo hapo tu. Waibrania 11 kwanza mstari wake wa kwanza. Or, la foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Kifaransa hicho eh? Or, la foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Kwa Kiswahili, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nataka nieleze kidogo hapa. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa yale ambayo huoni kwa macho. Imani ni kuwa na bayana ya mambo ambayo hayapo, hayapo, lakini una uhakika na hayo hata kama hauyaoni. Yaani jambo haulioni, jambo halipo, lakini unaliamini, yaani unaliona hata kama haulioni. Nikupe mfano. Unasikia njaa, njaa inakusumbua. Hitaji lako ni kwamba upate chakula, kwa sababu unasikia nini? Njaa. Duka la mikate liko pale kwenye kilomita 1 kutoka hapa ulipo. Mikate huioni, lakini njaa inakusumbua na una haja ya mikate, ila ulicho nacho mkononi ni pesa. Nifuate vizuri, kufundisha kwa mifano ndo kunarahisisha watu kuelewa. Unasikia njaa, huna mkate, una haja ununue mkate ule, na mikate iko kwenye kilomita 1, lakini mikononi mwako una pesa za kununua mkate, lakini mkate huna mkate, ila una pesa za kununua mkate. Njaa ni nini? Ndo hitaji lako. Nipate vizuri eh? Unanisikiliza vizuri? Njaa ndo kitu ambacho kinakusumbua, ndo tatizo lako. Tatizo lako ni njaa. Matatizo yako ndo njaa. Ugonjwa unaokuuzi ndo njaa. Kansa inayokuuzi ndo njaa. Presha inayokuuzi ndo njaa. Mkate ndo uponyaji wako. Hitaji lako ni mkate ili ugange njaa. Hitaji lako ni uponyaji ili ugange kansa. Sasa ulicho nacho mikononi wewe ni pesa ili uende ukanunue mkate. Sasa sikiliza, hata kama hujapata mkate mikononi, lakini una uhakika wa mkate kwa sababu tayari una pesa za kununua mkate. Mtu akikuuliza unaenda wapi, utamwambia naenda kuchukua mkate. Yaani una uhakika. Kwa mfano mkate unanunua $1 na wewe mikononi una $100. Yaani una pesa za kununua mikate 100. Kwa hiyo unaenda wapi? Naenda kuchukua mkate. Yaani tayari una mkate, hata kama huna mkate ila unao tayari. Kwa nini? Kwa sababu una kile kinachohitajika kwa kupata ule mkate. Kwa hiyo unatembea tu pale ile kilomita 1, unafika kwenye duka la mkate, unachukua mkate. Unaona uhakika ulionao wakati una pesa za kununua mkate na huku unasikia njaa. Unasema tayari una mkate hata kama huna mkate. Sasa zile pesa zile ndo imani. Kitu kisichoonekana ndo ule mkate. Matatizo yako ndo hii njaa. Sasa pesa ni nini? Pesa ni mkate usioonekana. Mnanielewa? Kwa hiyo sasa imani ni nini sasa?
Imani ni zile pesa zako. Mambo yasiyoonekana ni nini sasa? Mambo yasiyoonekana ni ule mkate. Sasa hapa inasema hivi sasa, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani zile pesa zako zinakufanya uwe na hakika ya mkate unaotarajia. Una uhakika na mkate, si una pesa? Unaoga tena? Si una pesa za kununua mkate? Ina maana una uhakika mkate na upata, mkate ninao tayari. Mkate ninao tayari, sababu mimi nina dola 100 na hapo kwenye duka mkate moja ni dola 1, kwa hiyo mkate ninao. Una uhakika. So imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani hata kama huoni mkate kwa macho, ila tayari una pesa za mkate. Yaani ni bayana, ni bayana kwamba una mkate tayari. Mnanipata vizuri? Mnanielewa vizuri? Sasa hiyo ndiyo imani. Kwa hiyo sasa mmeelewa imani ni nini? Sasa hiyo imani hiyo, kuna sasa watu walio na karama ya hiyo imani ambayo yeye chochote kwake inawezekana. Sasa hii imani ndo hisi kuu kuliko hisi zote, sababu imani haidanganyi, imani haioni mashaka, imani haitetemeki. Yaani ukiwa na pesa jamani, utaona mashaka kweli? Kwa mfano mkate wanauzisha dola 1 na wewe una dola 100 mfukoni, utakuwa na mashaka ya kupata mkate wa dola 1 na una dola 100? Huwezi pata mashaka. Si unasema mkate ninao. Yaani huwezi pata mashaka sababu tayari una dola 100. Hivi are you hearing me? Mnanielewa vizuri? Mnanipata vizuri kweli? Bwana awabariki sana. Kwa hiyo sasa hiyo ndiyo imani. Kwa mfano hivi jinsi unavyosikiliza hapa, unaamini kabisa kwamba baada ya kumaliza kusikiliza hapa utafunga hiyo simu yako, unafanya mambo mengine. Una hiyo imani, yani huna wasiwasi. Je, unashakia hiyo video haitaisha, itafanya wiki moja inalia? Yani you just believe. Kwa mfano wale ambao wametoka kanisani, wametoka manyumbani kwao wakaja kanisani, wana imani kwamba kanisa ikiisha nitarudi nyumbani. Yani hana wasiwasi wa kurudi nyumbani, hana wasiwasi. Sasa imani ni kubwa mno kiasi kwamba iko kubwa kuliko hizi hisia zingine zote. Yaani hisia kubwa ni imani, sababu imani haioni mashaka. Kwa hiyo ukiwa na imani huwezi ona shaka. Amen. Hizi zingine hisia zinaweza zikakudanganya, lakini imani halidanganyi. Si una dola 100 haidanganyi. Itadanganyeje bwana? Hallelujah, glory to God. Watoto wa baba, mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri huu ufunuo? Kwa hiyo sisi Wakristo tunaishi ni kwa imani, tunatembea kwa imani, tunakula kwa imani, tunafanya kila kitu kwa imani na tunaamini, tunajenga manyumba kwa imani, sababu imani ndo kila kitu. Amen. Nafikiri hapo kidogo nimeeleza kwa haraka haraka imani ni nini. Kuna video ambayo nimeeleza vizuri zaidi kuhusu masuala ya imani. Utaitafuta hapo YouTube katika video zangu utaona pale ambapo nimeeleza imani kwa undani zaidi. Sasa kadiri nilivyowaeleza hapa, kuna watu sasa ambao wana karama ya imani. Wow! Hao watu ambao wana karama ya imani. Nimewaambia karama ya imani haiombi uwe Mkristo, hapana. Karama tunazaliwa nazo. Karama tunapewa na Mungu na tunazaliwa nazo. Ni Mungu anatupa tu. Na Mungu anapana tu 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 tu. Aangalie vigezo Mungu akitaka kupana. Yaani anakupa tu. Yaani tukitazama macho mambo kama Mungu anavyoyatazama, tutakuja kujigundua tunajisumbua bure tu. Yaani tukitazama vitu kadiri ya mtazamo wa Mungu, tutapendana sana. Hicho ndio kitu mimi nimekuja kuona. Tukielewa mambo kama jinsi Mungu anavyoyaelewa, hatuwezi chukiana hapa duniani. Hatuwezi dharauliana hapa duniani. Nimekuja kugundua ya kwamba kuelewa kwa Mungu na jinsi mtazamo wa Mungu ulivyo na mitazamo yetu ni tofauti sana. Na kitu cha kwanza cha kuweza kukuhakikishia hilo ni mtazamo wa Mungu kwa Paulo na mtazamo wa Anania kwa Paulo. Paulo hata kama alifanya mambo mazito mengi kuua Wakristo, lakini Mungu bado anaona ndani ya Paulo mtumishi wake. Ila Anania anaambiliwa tu aende akamwekee Paulo mikono baada ya kukutana na Anania, anaambia Mungu, ya yule muuaji siwezi nikaenda. So do you see, sisi wanadamu tuna aina fulani ya kutazama kitu kulingana na vile tunavyoona mtu. Yaani unaamua, unajaji mtu, unamuona mtu, unamwamulia, kulingana na jinsi unavyoona. Lakini Mungu yeye ana uelewa wa mtu wa undani mbali zaidi. Unajua, kuna siku moja nilikuwa najiuliza hilo nyumbani mwangu. Nikasema, kwa nini Mungu anatulia sana, hana wasiwasi, hatikisiki, haweweseki yeye? Kwa nini Mungu anatulia? Roho Mtakatifu alikuja akanipa jibu ambalo sitaki kuwaambia. Ila kitu kikubwa, Mungu atujalie tutazame watu wengine kama jinsi Mungu anavyowatazama. Yaani tukifikia kwenye hatua hiyo tutakuwa tumekomaa katika Ukristo. Tusitazame watu kulingana na kuelewa kwetu. Hivi niwaambie, angekuwa wewe ndo Yesu, unaweza kutetea malaya? Nilikuwa kanisani fulani, nilikuwa ninahubiri. Nikauliza watu hilo swali. Je, kwa uelewa wako wewe, kwa hizo akili zako za kitakatifu sana, mtakatifu sana kuliko hata Mungu, unaweza tetea malaya? Malaya unaweza ukamtetea ambaye wanataka wampige majiwe, unaweza ukamtetea? Kwa huu utakatifu ulionao unaweza kubali malaya aje akupanguze miguu? Kwa hiyo mimi nimekuja kuona kitu kimoja, ndugu zangu, Mungu atusaidie apate makao kamili ndani yetu na ageuze namna yetu ya uelewa na namna yetu ya utendaji kazi, ili kwamba tusihukumu wengine kulingana na uelewa wetu, lakini tuwapende na kutamani watoke katika maisha ya dhambi. Mungu akitumiliki na akimiliki akili zetu, upendo wake utakaa ndani yetu na tutawapenda hata wale walio katika dhambi. Yesu anamletea mwanamke ambaye amezini. Nafikiri kama huyo Yesu unayeelewa wewe, Yesu pale angesimama na wewe mzinzi, mpige majiwe afe huyo mzinzi sana huyo. Lakini Yesu hakufanya hivyo. Akasimama Yesu akasema, ambaye hajafanya hilo tendo wa kwanza awe wa kwanza kumpiga majiwe. My brother, my brother, Yesu anatetea malaya. Ungekuwa pale, si ungemuuliza Yesu, hivi unajielewa wewe ni nani kweli? Yaani wanaleta malaya uruhusu, wewe si ungeruhusu apigwe kabisa huyu afe? Lakini Yesu akamtetea mpaka watu wote wakakimbia, akaambia mama, umesamehewa dhambi zako, enenda usifanye hivyo tena. Oh, Roho Mtakatifu, tusaidie hiyo roho ikakae ndani yetu. Wewe kwa utakatifu wako ulionao sana mpaka unakimbia kuishi na watu, unafikiri wengine wote watakuangusha wewe. My bro, bado una kasoro. Wewe kwa utakatifu wako ulionao unaona wengine wote labda kutembea na wapagani utakufa. Mungu atusaidie sana. Yaani ile roho iliyokuwa ndani ya Yesu ikikaa ndani yetu, tutakuja kujikuta ya kwamba wengi tunatendea Mungu kazi bila kuwa mapenzi ya Mungu. Wengi sana, hasa sisi wahubiri wa utakatifu, tutakuja kujikuta wengi tunatendea Mungu kazi kinyume ya mapenzi yake. Yaani ile roho iliyokuwa ndani ya Yesu ikiingia ndani yako, utakuja kujikuta ulikuwa unafikiria kuwa na Mungu, kumbe ulikuwa mbali na Mungu. Maombi yangu kwamba roho iliyokuwa ndani ya Yesu ingie ndani yako pia. Sema amen. Ile roho iliyokuwa ndani ya Yesu ikakae ndani yako pia. Ule Roho Mtakatifu wa kweli aliyekuwa ndani ya Yesu akakae ndani yako pia. Yaani utajikuta uko umetulia, unapenda watu lakini unachukia dhambi, unaonya dhambi kwa upendo. Yaani utajikuta umetulia, uko juu ya dhambi, utajikuta umetulia. Yaani I don't know how to say this. Yaani utajikuta kama vile uko kwenye upango, kama vile unaishi lakini unamilikiwa na Yesu, na maisha yako ni ya raha, ijalishi umaskini wako, ijalishi taabu yako, lakini you feel good. My God, my Lord, my Jesus. Hebu wacha turudi kwenye somo letu, tusiende mbali huko. Sasa hiyo ndio inaitwa karama ya imani. Karama ya imani Inakufanya uwe na imani la kikarama. Wengi waliopona katika maandiko ambao Yesu alikuwa anawaambia imani lako limekuponya. Sababu kwa imani hili la karama ya imani hata magonjwa yanapona. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 15, tufungue Mathayo 15. Mathayo 15 na mstari wake wa 22. Biblia inasema hivi, au nianze 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akapaza sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Huyu mama haamini Yesu kama vile wale wanafunzi wake. Huyu mama sio Mwisraeli, lakini huyu mama ana nini? Ameletwa na kitu kinaitwa karama ya imani, na ndio maana huyu mama alipambana. Sikiliza sasa hapa 26. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Sikiliza Yesu 28. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Wewe unafikiri hii ni imani gani? Mama, imani yako ni kubwa. Unafikiri hii ni imani gani? Huyu mama alienda kwa Yesu akiwa na imani. Huyu mama alikuwa na karama ya imani. Si eti huyu mama alikuwa anaishi maneno ya Yesu, hapana. Si eti huyu mama alikuwa mwanafunzi wa Yesu, hapana. Lakini aliamini ya kwamba nikifika kwa Yesu mtoto wangu atapona, na ile imani yake ikamponyesha. Do you see how big is the faith? Kwa hiyo imani alioni shaka, alioni wasi, yani linaamini tu. Ukisoma katika kitabu cha Marko, Marko sura yake ya 10 na mstari wake wa 52. Marko 10:52. Naomba usikilize hapa. Yesu akamwambia, enenda zako. Hebu tuanze kwenye mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Yaani kama kuna kitu ambacho kinaponyesha ni imani. C'est la foi qui guérit. Kwa hiyo hawa wameponwa kwa imani. Sasa unafikiri hili ni imani gani? Hii ndio tunaita karama ya imani. Acha tuongeze mahali pengine. Luka 8:40 na Luka 8:48. Luka 8:48 inasema hivi, au nianze 46. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamwelekeza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa. Mara akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Amen. Unafikiri hii ni imani gani? Ndio maana Wakristo wengi kanisani tunapoombea wagonjwa, tunaombea wagonjwa, Wakristo wa kanisani hawaponi, lakini wapagani kutoka nje wanakuja kupona. Kwa nini? Kwa sababu wale wanakuja na imani. Imani gani? Karama ya imani. Kwa hiyo c'est ça le don de la foi. Le don de la foi, même si vous êtes un païen, vous montre que tout est possible. Kwa hiyo ukiwa Mkristo unaombwa uwe pia na karama ya imani kama nilivyoelekeza. Sasa hii ni tofauti na imani kwenye neno. Hii karama ya imani ni tofauti na imani kwenye neno. Kwa hiyo hiyo ndio karama ya imani. Karama ya imani ni kuwa na imani thabiti, imani kubwa kwa kila kitu unachokifanya. Huna mashaka, unatulia rohoni, huna wasiwasi ya kwamba kitu kitatimia, unaamini tu kitakuwa kama ulivyokipangilia na kitatimia. Uwe mpagani, uwe Mkristo, you just believe it that way. Na bila shaka hicho kitu waga kinatimia na kinatendeka. Kwa nini? Kwa sababu unakiamini.
Uwe mpagani uwe Mkristo. Sasa hiyo ni tofauti na imani kwenye neno. Hiyo ndo karama ya imani. Hiyo karama ya imani pia kuna lala uponyaji ndani ya, lakini kwa hii karama ya imani huwezi okolewa. Kwa hii karama ya imani huwezi nyakuliwa. Kuna mambo ambayo hii karama ya imani haiwezi kafanye. Sasa hii unaweza ukawa na karama ya imani na usiamini Yesu Kristo. Usishtuke tena, usishtuke kwa hilo. Unaweza ukawe na karama ya imani na usiamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Unaweza ukawe na karama ya imani na unatukana watumishi wa Mungu. Unaweza ukawe na karama ya imani na wewe ni mwizi. Unaweza ukawe na karama ya imani na wewe si Mkristo. Kwa hiyo karama ya imani haitoshi. Inabidi sasa uamini neno, uamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ndo sasa inaitwa nini? Imani kwenye neno. Ndo ile ambayo Yesu aliongea katika Mathayo 25:31. Tufungue Mathayo 25. Mathayo 25:31 inasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Hawa si wale waliokuwa na karama ya imani, hawa ni wale waliokuwa na imani kwenye neno. Mnanipata vizuri eh? Hili imani kwenye neno. Imani kwenye neno pia limegawanywa sehemu hizi mbili. Da. Sijui niongee haya mambo yote. Imani kwenye neno linagawanyika sehemu mbili. Kuna imani la kiakili na imani la kiufunuo. Écoute-moi bien. Unaweza ukawe Mkristo kanisani na una imani la kiakili. Da. Unasema sasa hapo pastor, mbona hatuelewi imekuwaje mtumishi wa Mungu? Imani la kiakili ndio imani gani? Imani la kiakili ndo katika Yohana 20. Tufungue kwanza Yohana 20. Imani la kiakili ni imani nzuri sana. Kwanza kila mtu ana imani la kiakili. Huwezi ukapata ili imani la kiroho au imani la kwenye ufunuo kama hujawa na imani la kiakili. Ila tatizo ya imani la kiakili, imani la kiakili linaweza likafanya miujiza. Imani la kiakili linaweza likaponya wagonjwa pia. Imani la kiakili haliwezi kukuokoa. Na wengi makanisani wana imani la kiakili. Nitakuonyesha dalili tu ya imani ya kiakili. Imani la kiakili dalili yake ya kwanza, lina hoja, lina maswali. Imani la kiakili dalili yake ya pili, linaamini baada ya kuona. Sasa hilo sio imani, sababu imani ni ubayano wa mambo yasiyoonekana. Unaona tatizo ya imani ya kiakili? Lakini wa imani ya kiakili naye anaamini kabisa, na ni vigumu kutofautisha wa imani ya kiakili na imani ya rohoni. Kumbe ni imani liko hapa. Imani la kiakili ni imani mbaya, lakini pia ni nzuri, sababu lazima uwe nalo ili ufikie imani lingine. Unajua imani ni subject nzito sana. Yohana mstari wa 20, sura ya 20 kumrazi, mstari wake wa 19 hadi 20. Yohana 20, 19 hadi 20. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza hapa. Kusadiki kwa Toma ni kuona na macho. Si ndio tulikuwa tunasema sehemu utotoni? Ya, naanza 19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amin. Akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akamwambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Pokeeni nini? Roho Mtakatifu. Ndio maana niliwaambia wanafunzi Yesu walipokea Roho Mtakatifu mara nyingi. Kumbuka katika Matendo ya Mitume sura ya 2 pia walipokea nini? Roho Mtakatifu. Hapa tena tuko baada ya Yesu kufufuka tena wanapokea nini? Roho Mtakatifu. Ndio maana nikawaambia wakati nafundisha kuhusu habari za Roho Mtakatifu, nikwambia Roho Mtakatifu mtu anakomaa naye, c'est des révélations en révélation, du baptême en baptême. Yani unakomaa katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu umpokei mara moja tu, unampokea mara mingi. Hii ni university sasa. Hapa tuko shuleni hapa. Tunafunza watu wenye kwa akili ya kukomaa. Utauliza, what? Unampokea mara nyingi vipi? Wanafunzi hawa walimpata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Roho Mtakatifu aliposhuka wakajazwa wote Roho Mtakatifu. Na hapo hapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume wamejazwa karibia mara tatu. Sasa hapa ni Yesu tena yuko na wao, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Sasa yule waliopokea kwenye Matendo ya Mitume wakati siku ya Pentekoste alikuwa nani? Mnahitaji kufundishwa. Ndio maana wengi wanaita vitu vingi Roho Mtakatifu ambaye sio Roho Mtakatifu. Na nimeona hiyo confusion sana kwenye madhehebu. Kwa vijana wetu wengi, watoto wetu wengi wa kibembe hasa wanajivuruga katika mambo, unafikiri anaita eti ni Roho Mtakatifu, kumbe sio Roho Mtakatifu kabisa, ni mapepo. Na wengine sio hata Roho Mtakatifu, sio mapepo, ni ule utoto tu, uchanga uchanga. Mwapaswa mwike chibwe. Naye akiisha kusema hayo akawanyoshea mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuweko pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Wakamwambia Tomaso, tumemwona Bwana. Akamwambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wake katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Imani ya kiakili. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwemo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Amen. Hii imetufunza aina ya imani ya kiakili. Tomaso alikuwa mwamini. Utakataa Tomaso hakuwa mwamini? Tomaso mwanafunzi wa Yesu. Hey, Tomaso alikuweko siku ya Pentekoste, alipokea Roho Mtakatifu, lakini bado angali na imani ya kiakili. Maswali. Imani ambayo ina maswali. Na nilisema imani kwenye neno iko katika viwango viwili. Kuna imani ya kiakili ndio tunamaliza kuongea, na aina ya pili ndio imani kwenye neno ambalo ni imani la ufunuo. Sasa hili mama yangu we, hatuwezi maliza kuliongea. Hii tunaweza tukaongee wiki na tusimalize. Hii ndo imani sasa. Hii ndo c'est ce que maintenant on appelle la foi. Sababu hii imani hii aina ya pili ya imani kwenye neno ambayo ni imani ya kiroho, ambayo ni imani ya ufunuo. Hii imani hii ndo sasa imani na jina. Sasa hapa unakuwa katika imani pale pale, inategemea na vitu vingi. Sasa sababu unapokuwa na hii imani sasa, Mungu, yani wewe unaanza geuka kuwa Mungu. Hapa ni ngazi ya juu kidogo. Unapokuwa na hili imani sasa, quand vous avez cette foi, maneno yako sio tena maneno yako, inakuwa maneno ya Mungu. Mawazo yako sio tena mawazo yako, inakuwa mawazo ya Mungu. Parce que la foi, sababu imani ndo msingi wa haya mambo mengine yote. Sasa hili imani pia ndo pale unaanza komaa polepole. Na kwa kukomaa katika hili imani hapa inategemea na vitu vingi sana. Inategemea na juhudi yako, jinsi unavyojitolea katika mambo ya Mungu. Inategemea na kuomba sana. Inategemea na kusoma sana Biblia. Inategemea na kujishusha, inategemea na kujinyenyekeza, inategemea na jinsi unavyompenda Mungu. Sasa alafu unaenda unakomaa pole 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 mpaka unakuwa na imani kamilifu. La, tu deviens petit Dieu. Hapo sasa unakuwa Mungu mdogo. Kwa hiyo ona kifupi kuhusu imani na karama ya imani. Hiyo ndiyo tofauti kati ya imani na karama ya imani. Karama ya imani tunazaliwa nayo, kila mtu anayo. Ni hali fulani ya uhakika fulani wa kuona kila kitu kinawezekana kwako. Kwako hakuna jambo ngumu, kwako hakuna jambo mzito. Unaona kila kitu hiki kinawezekana. Hiyo ndio karama ya imani. Na hiyo haitegemei uwe mpagani au uwe Mkristo. Kila mtu, yani ukiwa na karama ya imani unayo tu. Uwe mpagani, uwe mlevi, unayo tu. You just believe. Hata mahali ambapo wengine wanashindwa, wewe unasema mimi nitapita hapo. Mimi nitaweza. Mimi nitaweza. Karama ya imani. Lakini ile imani kwenye neno, huu ni ufunuo, c'est la revelation. Hapa ili imani kwenye neno inakuwa sasa ni ufunuo wa Mungu kwako. Yaani haitegemei tena na wewe ninaweza. Si unakumbuka Abeli? Nani aliambia Abeli ya kwamba kwa kutolea Mungu sadaka aweke nyama? Na nani aliambia Kaini ya kwamba kwa kutolea Mungu sadaka aweke matunda? Hakuna aliyeambia Abeli. Lakini ilikuwa ni kwa imani Abeli akamtolea Mungu dhabihu iliyo sahihi. Kwa imani. Donc c'est ça. Donc la foi devient une révélation de Dieu en toi. Hey, acha niache Kifaransa. Imani inakuwa kama ni ufunuo wa Mungu ndani yako. Ni kama vile Mungu sasa anakuwa, yani ni kitu kingine kabisa, tofauti na akili zako, tofauti na mawazo yako. Ni Mungu anakuwa anakuongoza. Na ndio hapo sasa unaanza kutoa matendo. Sababu wanadamu wanaona nini? Matendo. Mungu anaona nini? Imani. Hakuna conflict kati ya imani na matendo. Imani ikiwepo, matendo yataonekana. Sababu kuna watu walikuwa wanauliza hilo swali. Imani pasipo matendo. Sikilizeni. Imani ikiwepo, matendo yataonekana. Sisi wanadamu hatuoni imani, tunaona matendo. Tuonyeshe matendo bro. Imani anaona Mungu. Kwa hiyo nisiende mbali sana, nimepitisha dakika zangu za kawaida. Kifupi ndo hivyo kuhusu habari ya karama ya imani, utofauti kati ya karama ya imani na imani kwenye neno la Bwana. Bwana awabariki sana, na chochote ambacho hamjaelewa karibuni mkaulize tena, niko tayari kuwaelewesha. Amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi. Bwana awajaze imani. Hayo ndiyo maombi yangu. Embu funga macho hapo ulipo, tuombe kabla ya mimi kumaliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtoto wako ametazama hii video mpaka mwisho. Baba, amefunga macho, naomba ukanene na roho yake, kamjaze kitu ambacho hana, mjaze imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, likapate nafasi ndani yake. Baba, mjaze imani, akuamini wewe, imani kwenye neno, katika jina la Yesu Kristo. Umguse mahali alipo Bwana, akakuone wewe. Tengeneza kitu ambacho kilikuwa kitengenezeki. Fanya ambacho alikuwa anafikiri hawezi kufanya. Mpe nguvu na ujasiri, imani ya kweli ya kwenye neno ikamtawale. Aamini neno, aamini neno katika jina la Yesu Kristo, amen. Hiyo ndiyo imani, ndugu yangu. Sasa hii imani hii inakufanya kuamini neno lote. So gisi nilitoa mfano pale wa kuamini zaidi mkate unao. Kwa hiyo ahadi zote zenye kuwa ndani ya neno, mambo yote ambayo Mungu amenena, Katika hili neno lake kwako wewe ni halisi, ni ubayana, ni wazi. Ndio maana inasema imani huja kwa kusikia, Warumi 10:17. La foi vient de ce que on attend. Ce qu'on attend de quoi? De la parole de Dieu. Kwa hiyo sasa, wakati una imani kwako neno la Mungu lote ni halisi, ahadi zote za Mungu kwako ni halisi. Kama unaumwa, una haja ya kushinda unahangaika left and the right, you just believe the word of God. Neno linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yani wewe amini hilo neno tu na unapona. Yani hey, wacha nitaongea kuhusu uponyaji wa kiroho, uponyaji wa kiungu. Amen. Kwa hiyo mwisho wa yote sasa, imani linakurudisha kwenye nini? Kwenye neno. Ahadi zote zilizo katika Biblia kwako inakuwa ni mambo ya kweli na mambo halisi. Ndio maana Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliamini neno la Bwana. Hapakuwa hata Biblia wakati ule, lakini Mungu alimwambia Ibrahimu, toka nenda. Akatoka katika nchi yake ya Uru ya Ukaldayo, akaacha baba yake na mama yake, akaenda na mke wake Sara. Mungu akamwambia nitakufanya baba wa mataifa, na akaamini. Kwa hiyo Ibrahimu alitembea na Mungu kwa imani. Bwana wabariki. Wacha niishie hapo jamani, yaani hapa naweza nikashindwe kumaliza, lakini wacha niishie hapo kwa leo. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mikwaju itiapo giza na kivuli.